Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwenye zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY pamoja na mtoto wake Jaden. Wanasema siku zote mtoto wa mamba ni mamba tu, na mamba hawezi kuzaa mjusi na kenge hawezi kuzaa kunguru. Manake lazima vitu vifanane. Like father like son, hapa ndo inakuja maana halisi. RAYVANNY bana ameweza kuposti video hapa na kuna page moja hapa ya udaku imeweza kuchukua hiyo video na ikaposti pia. Imekuwa ni mjadala mzito sana. RAYVANNY akifurahia mtoto wake anachokifanya, kwamba hatimaye mtoto pia anaenda kufuata nyayo za babake. Jaden anaenda kuwa kama babake. Mtoto anakariri nyimbo za babake kama sijui nini. Bado mtoto mdogo sana, lakini mtoto alikuwa anaimba ile ngoma My baby te amo durunduru. Ngoma moja makini sana ambayo RAYVANNY aliweza kutoa miaka mitatu iliyopita. Inafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini mtoto wake alikuwa studio, kwenye studio za babake akawa anaimba hiyo ngoma na babake akawa anampigia, alikuwa anampigia hapo keyboard, alikuwa anapiga na mtoto akiwa na rekodi anaimba. Unaona mtoto pia akafata njia za baba. Huenda pia one day wakina RAYVANNY wakisha retire, wakisha staff kuimba mziki, tukaja kuona kizazi cha watoto wa wasanii pia wakiingia kwenye game hili baada ya miaka 10 kule, miaka 15 mbele, tukaja kuona kina Tiffah wanakuwa ni wasanii, tukija kuona kina Jaden, tukiona kina Nillan, kina NJ, yani wasanii sasa hivi wana watoto wao. Lakini pia wasanii hawa ambao ni wasanii kwa sasa hivi, huenda pia watoto wao watafata nyayo za kina baba na mama, kama watoto kina Nandy pamoja na Billnass, mtoto wa Wolper kama mwigizaji, whatever. Lakini tunaongelea hapa Jaden pamoja na RAYVANNY. Ya mtu angalie kwanza hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comment baada ya kuwa RAYVANNY anafurahia mtoto wake akipiga, akiimba nyimbo kwa RAYVANNY akipiga hicho kinanda.
Mambo sura tabia sababu kujivunia yeye, yani kila kona umetimia, napenda manukato kinukia, ukinikosa ndo nazimia yeye, yani kama ndege na wanaye, tuogelee na tupae, kwenye kiota tukakae, mimi na wewe, uje nikubebe washangae, kuni uchungu wakazae, tukicheza kuchikuchi na hotae, mimi na wewe, unakula bia wala una fito, chuchu za matoa maticha tababu mia, bado uko simple unapendeza, shapu sinia kiuno kidiko, chumbani wanipa madikodiko, ukifungua buki maneno mafuriko, umenibeba oh my baby te amo.
Ah, yeah, daddy. Yeah.
Tumetoka kuangalia. Akaja huyu akaja kusema kwamba wow, like father like son. Like father like son. Wasema Wanyakyusa kwa kupenda sifa jamani, wako vizuri sana. Wasema anayechukua clip ni Feima, anayechukua clip hiyo ni Feima. Wasema subirini kumuona Zuu Konde akiomba singeli suni. Wasema huyu mtoto mbona anaimba hivi jamani. Wasema inaonekana Bati Dogo anakukubali wewe kuliko kitu chochote, unaishi naye kwa upole sana, kizungu zaidi, unyama sana kaka. Wasema kaanza kumfundisha umalaya mtoto. Jamani, kuimba tayari ushakuwa umalaya. Kaa, isa nchi ngumu kweli kweli. Wasema na Bosto account, wanasema kama kuchikuchi gani mtoto? Wasema chui mdogo jamani, mtoto wa chui ni chui tu. Wanasema kwamba VIP sure, okay, matangazo. Wanasema kwamba anahitaji comment na likes ya account kubwa duniani, ni follow nikupe ujuzi. Okay, wanasema kwamba jamani mtoto anaimba kweli, kanaimba vizuri. Wasema acha kumfundisha mtoto matusi. Wasema Diamond, Domo Paula ana hali gani huko jamani? Anatamani ndio huyo mtoto angekuwa wa kwake, maana masaidi chiki wanakuaga na akili za ovyo sana. Asema where is Paula? Watoto ni wangapi wako? Hujui kuna mtoto mwingine pembeni ndo anaimba, mbona hauogopi uongopi watu? Nasema Kiswahili kigumu kwa watoto wa siku hizi, mbona simple ukaitaja vizuri. Unasema kwamba ulipotelekeza aise. Nasema hamna kitu hapo, wajaja tunaelewa triki alotumia ni kwamba amerekodi kwanza, alafu akaifanyia mixing, alafu anavyoimba anaifuatiliza tu. Yaani hapo ameshairekodi kitambo sana. Nasema jamani, mtoto wa chui ni chui tu. Haya, msanii wake wa baadaye huyu hapa, kipindi akistaafu mziki, hata akiwa meneja wake sio shida. Nasema Harmonize naye kesho atamleta Zuu waanze kuimba, maana Harmonize huwa hataki ashindwe kabisa kwenye vita kama hii. Wasema ila nawapenda RAYVANNY na Jaden sana tu. Wasema kwamba msiwalazimishe watoto wafate nyayo zenu, mwache mtoto afanye anachokitaka. Sasa mtoto hata elewi maskini, halafu hapendi kuimba, ndio maana anaona mapicha picha tu da. Jamani, ila sio vizuri. Sometimes unabidi umforce mtoto apite njia ambazo unaziona wewe atapata pesa. Ndio maana Ronaldo yeye aliamua kupambana na mtoto wake, akamtrain, akawa anamfundisha mpira mpaka sasa dogo yuko vizuri kwenye anga ya mpira, kwa sababu anaamini babake mpira unalipa, mpira una hela sana. Alafu kibaya zaidi mtoto tayari ana jina, kwa hiyo maana yake muda wote atasainiwa, atasajiliwa na vilabu vikubwa na ataanza kuingiza pesa. Kwa hiyo RAYVANNY pia kumpambania mtoto wake awe naimba hivi, nadhani ni jambo zuri kwa sababu litampush mtoto one day atakuwa msanii mkubwa. Wasema like father like son, wasema kwamba du, kweli kabisa nimependa the way walivyo, unyama mwingi sana chui, hongera sana mzee baba, mtoto wako huyu kweli kweli. Wasema kwamba wow, like father like son, wasema kwamba hapo kwenye madikodiko nimefurahia kweli, ila nawapenda sana hawa watu. Wasema hamna kitu hapo, wajanja tunaelewa alichokifanya huyu. Wasema kwamba acha kumfundisha mtoto mambo ya ajabu, mfundishe kusoma na sio miziki miziki hayo ambayo wanamtaka sasa hivi afanye wakati bado umri wake ni mdogo. Kwamba huu umri bana sio wa kwanza kuonyesha kumfundisha mamiziki miziki, inabidi ufocus kwenye vitu ambavyo ni positive zaidi na sio hayo mamiziki ambayo unataka sasa hivi aanze kuonekana mtoto anafanya. Sio vizuri, haipendezi. RAYVANNY wanamuomba amwache mtoto. Wanasema kwamba du, katoto kanajua kuimba kuliko hata mimi da jamani, na mimi acha nijifundishe niwe kama yeye. Katoto kadogo kanajua kuimba kuliko hata yeye huyu aliyeposti huu ujumbe. Wasema kwamba chui mdogo, Chui Junior muda sio mrefu anakuja kuanza kuleta mabaraa mtaani, na alivyo HB basi madada wote watakuwa ni wake. Kwamba dogo alivyo HB basi madada wote watakuwa ni wa kwake. Madada wote, hapana, sio wote jamani, wote kweli kabisa, wote kabisa, wewe wa kwake. Huyu anasema kwamba Jaden kama Jaden kwenye ubora wake. Fei ndio anarekodi jamani, kamekuwa na kipaji kikubwa like father like son. Wanasema kwa nini sasa shepu kidiko, ila ameua sana. Wanasema du, kitoto kizuri na kinaimba vizuri, ongeza product zingine wewe RAYVANNY na Fahyma, muweze kufika mbali zaidi nyie na katoto kenu hako ambacho kanaimba kidiko. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha una taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unagusa pia, maana yake kunakuwa umejihakikishia kabisa unapata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao, mito Kelly, Mr. Updates.